Bila shaka natumai kwamba hali shwari popote pale ulipo mtazamaji. Hii ni West TV, kipindi kinaitwa Ngware. Swala la mtaala mpya wa elimu, kuna baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba it's a bomb ambayo inasubiri kulipuka.
Naam. Education review, education curriculum review, sisi tunaiunga mkono. In fact, it's supposed to be done every after 5 years. Lile jambo lilisababisha sisi tukapinga CBC ni kwamba hatukueleweka na serikali. Wao walikuja kurundika, tukasema we want our teachers to be trained. Yani ni ile mbinu walitumia kuleta mtaala huu ndio tulikuwa tunapinga, si kwamba tulikuwa tunapinga mtaala.
Najua nilikuwa nawe wakati mambo haya yalikuwa yamechacha na ukazungumza kweli kweli, lakini hali ilivyo sasa hivi ni kana kwamba ni gari ambalo lipo safarini, hapana lolote linaweza.
Naam, yamechacha mno. Sisi tulisema
Naam,
nahodha ama tunaweza yule mwendesha gari la moshi anaitwa nani?
Kandawala.
Kandawala. Naam, Kandawala.
Na tabia kuniuliza maswali ikome.
Wewe wastahili pia si ndio maana unaniuliza maswali nami kukujibu. Kwa hivyo nashukuru.
Asante. Naam.
Kandawala anapoondoka na gari la moshi anajua ataliegeza wapi, atakwenda station ipi na ipi na lipi mpaka mwisho wa safari. Lakini tumesema tukirudia kwamba gari la moshi liliondoka bila kandawala. Ndio tumepata makondakta wanapanda, wanaruka ndani. Swali ni kwamba tutafikia wapi? Kwa sababu sisi tulisema tafadhali, mtaala huu sisi hatuupingi. Lile ambalo tunapinga ni kuchukua muda mfupi kuweza kuwapa walimu masomo ya kuweza kupata mtaala huu wa ufahamu wa internalize na waweze kurelease kwa wanafunzi. Because to me the definition of training takes more than 2 weeks. Lakini when you are taking 3-4 days talking about, first day ni kujuana, second day mtu akuje, kabla mfahamu siku imeisha, third day wanamuuliza maswali. Ukienda shuleni, mimi nina baadhi ya walimu wengi ambao walipeleka miili yao, si hisia zao na akili zao katika zile training za CBC. Like you said, and I quote, we are sitting on a time bomb. Yule director wa KICD alikuwa kule Kibabii jana akisema kwamba yule ambaye mwanafunzi hajui hisabati, yule ambaye sijui nini, kuna tofauti zao vile vile, lazima watapewa nafasi ya kuweza. That is fine, lakini the difference between 844 na hii curriculum ni nini? 844 ilikuwa kila mtu ajitetee, apate skills. Ndio maana Moi alileta zile randa, akaweka agriculture, akaleta majembe, vifyekeo na kadhalika, akaleta mziki, art and craft, tukachonga vitu na nini na nini, lakini vitu hivyo vilipotelea wapi? Sasa hata saa hii tunataka sasa tu nurture that talent. Mtoto anajua kuchonga sana, anataka kuwa mechanic. At what level ndio tutampatia haya? Alafu kuna hawa wanaopenda michezo. Swali mimi huuliza nikirudia na sipati jibu. Wewe Dalmundu uko na miaka 30 sasa, ama tuseme 20 na 18, unakwenda katika junior secondary. Junior secondary hii ukimaliza uende sijui senior secondary, alafu talent yako ni kucheza mpira. For how long in your lifetime will you play football for a living? Hata Mariga ndio huyu bado kijana barubaru anacheza mpira bado. So that's what we mean by time bomb. What we need to do is sit, tuulizane na wataalamu. Kusiwe na kwamba lazima president awache legacy. Mimi mwalimu ndio hupewa nafasi na instructions. Hata si instructions, orders. Mwalimu anaambiwa by the end of this week this must have been done. Sijaona professional mwingine, kwa mfano daktari, kuambiwa kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu mgonjwa huyu lazima awe amepona. Ama polisi, kufikia siku fulani lazima mwizi huyu awe ameshikwa. Ama wakili kwamba hizi kesi zimechukua muda mrefu sana, kwa hivyo we are giving you 3 weeks to dispose. Kudispose alafu kutakuwa na appeals. It can't work. So what we are saying is tukuwe na muda wa kutosha, hata hawa walimu wapewe, first of all psychological coordination.
Waambiwe mtaala huu ni wetu, twende tusome majuma mawili, mtupe mmeelewa vipi, kuna dosari wapi, turekebishe vipi, mtupe way forward. That is precisely
Kwa maoni yako unahisi ni kwa nini serikali imeonekana kutumia nguvu katika utekelezwaji wa mtaala huu? What is the motive?
nimesema jambo la kwanza, the president wants to leave a legacy.
Pana njama ipi?
Rais anataka kuacha legacy kwamba yeye ndiye wa kwanza kuleta mtaala mpya na ambao utafanya wananchi wa Kenya wawe self-employed. If everybody will be self-employed, kila mtu anachonga vitu, ama anachoma madirisha, anachoma milango, nani atanunua kwake? So kama kila mtu atacheza mpira, kama kila mtu, wengine watakwenda. Turudishe zile shule zilizokuwa zikiitwa technical schools. Tulikuwa na hii Sigalagala Technical School, tulikuwa na Kisumu Technical School. Hizi shule watu waliokuwa wanatoka kule wakimaliza form 6, my brother, walikuwa wanakuwa employed direct into our factories. Today, I don't want to say this is the cause, but I guess it could be one of the causes. Tunachukua wale wataalamu ambao they are not hands-on people, tunawapatia nafasi kufanya kazi katika viwanda. Na ndio maana viwanda vyetu vyote haviko. Ndio maana unaona daktari sasa, that pressure ambayo serikali wanatuambia ni kwamba lazima watoe ile pressure kwa mitihani. Lakini swali nakuuliza wewe unaona PS, Cabinet Secretary, wote wanatoka ofisini mwao wanakwenda kufungua zinaitwa ma containers, watoe mitihani.
Container na.
If that kind of pressure, if that kind of coordination ingelikuweko, wizi haungekuwa Kenya hii. How I wish it's a replica of the same.
Aha. Tuzungumzie mgala muue siku zote, lakini haki umpe. Zungumzia utekelezwaji wa mtaala huu hadi sasa.
Hadi sasa umesema mgala muwe na haki mpe. Shule ambazo zina wanafunzi wachache, and in particular, na sina haya, shule za private schools zina watoto wadogo wachache katika kila darasa. Utapata kwamba watoto ni kama 25 kwa darasa ama 30 ama 40, walimu wawili. Kwa hivyo wanaweza gawana watoto hawa, mmoja afanye hili, yule mwingine afanye hili, wa coordinate baada ya dakika 35. Lakini katika darasa la Bungoma DEB, darasa la kwanza ama inaitwa grade 1, upate watoto 120, mwalimu what will we do? We are not moving to the next level.
Kwa hivyo bado unatupeleka katika swala la miundombinu, idadi ya walimu, changamoto ambazo zipo.
Yes, kuna changamoto nyingi sana na washikadau hawakuhusishwa. The public were not even, they did not participate. Na unajua katika katiba, katika kila jambo lolote serikali kuu ama ya kaunti inatakana kufanya, lazima iwahusishe raia, umma, public participation. Na kwa hivyo wazazi kwa sasa, umeona wajuzi watoto wakitembea na magunia na sijui, these are improvised things.
Gunia na
How many of our people can improvise? Haya, kama hauwezi kuimprovise, you're supposed to buy. Were the parents prepared to spend that kind of money? Mambo ndio hayo. Kama una habari umeipata sasa.
Nimemsikia Hiran Mugaisi natamani sana angekuja hapa mwenyewe aelezee. Amesema sijui anataka sijui chok, sijui gani, sijui.
Ehe. Ndio hiyo blackboard tofauti ya kufuta.